Tumeshuhudia bei zilizokuwepo kwenye maghala yetu yaliyopo Ruangwa na Nachingwea pamoja na Liwale. Kwa niaba ya wakulima wenzetu tumepata bei ya juu shilingi 3,600 na bei ya chini shilingi 3,330. Kwa hiyo ni utawahoji wakulima kwa bei hizo ambazo tumeziona kwa macho yetu kwa niaba ya wakulima wenzetu. Je, korosho zetu tunauza? Asante sana. Kwa sababu ya muda basi nitachukua nafasi hii kusimama kwa ajili ya kuhitimisha kikao cha leo. Tunaendelea kuimarisha ubora wa korosho, lakini pia kuhakikisha mkulima analipwa malipo kwa wakati.
Majina yanaitwa Jordan Membe, mkulima wa korosho kutoka Libea Nachingwea. Leo tumekuja kwenye mnada wa nne kwenye chama kikuu cha ushirika Runali, lakini pia kipekee pia lazima tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Siku hadi siku bei zinazidi kuimarika. Mnada wa leo wa nne kwa hapa Runali. Sisi wakulima tumekubali kuuza korosho zetu kwa bei ya shilingi 3600. Kwa hiyo ni bei nzuri sana na tunaamini kwamba siku ambazo zinazidi kwenda minada maana yake bei zitazidi kuimarika zaidi. Kwa hiyo lakini pia tunawashukuru huu mfumo wa TMS kwamba wanunuzi tunaona moja kwa moja katika mtandao wanashindana kwa kutosha, na kila mnunuzi manake anashinda, na sisi wakulima manake tunalizika kwa sababu mfumo unaendeshwa katika mfumo wa uwazi kabisa, na malipo manake tunalipwa kwa wakati. Kwa mpaka sasa hivi manake mnada namba 3 wakulima tumeshaanza kulipwa toka siku ya Ijumaa. Kwa hiyo hii pia manake tunawashukuru chama kikuu cha ushirika Runali, maana kile tunzo ambao walipewa mwezi wa 8 tarehe 23 ya kuwa chama kikuu bora Tanzania kwa kulima kwa wakati inajidhihirisha katika minada yake ambayo jinsi tunavyozidi kuona. Kwa hiyo sisi wakulima maana yake tunashukuru, tunasema asante sana, na serikali ilizidi kutuendeleza katika huu mfumo. Lakini pia na wasii na wakulima wengine, lakini pia na serikali izidi kutoa elimu ya kutosha hususan kwa maafisa ushirika na viongozi wa AMCOS wote, kwa maana kwamba wanabidi waelimishe wakulima kule baada ya malipo kwamba hizi fedha tunazozipata lazima kwamba tuelekeze katika maeneo muhimu, isiwe kama ile mwaka 2016 kwamba mbuzi walinywisha soda. Kidogo mwaka huu maana lazima tulirekebisha, lakini sio pia tunazidi kufunga ndoa za ovyo ovyo. Ni vitu ambavyo ni hatari sana. Kwa hiyo ni wasii wakulima wenzangu, tena niwaombe sana, hususan idara ya ushirika kupitia kwenye AMCOS zote, wakulima wanatakiwa pia kwamba elimu ya kutosha kwamba hizi fedha wanazozipata wasiende kununua soda na kuonyesha mbuzi, wazielekeze katika maelekezo kwenye maeneo muhimu kama vile kutunza kwa ajili ya elimu.